Zangu kupitia lugha ya ishara ni Philip Omondi. Leo maafisa wa jeshi walilazimika kuondoka kambini na kuingia katika mtaa wa Pipeline ulioko mkabala na uwanja wa ndege wa kimataifa wa JKIA hapa jijini Nairobi, wakati maji yalipoonekana kuzidi unga. Hatua hii ilichukuliwa baada ya waandamanaji kukabiliana vikali na maafisa wa kikosi cha polisi cha kulinda usalama na kuonekana kuwazidi nguvu. Maafisa hao wa KDF walionekana wakiwaondoa waandamanaji barabarani bila kutumia nguvu, huku waandamanaji wakionekana kuwasikiza na vilevile kuheshimu, kinyume na vikosi vya polisi. Mwanahabari Gloria Milimu na taarifa zaidi.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika mtaa wa Pipeline eneo la Embakasi jijini Nairobi. Maafisa wa KDF kwa mara nyingine tangu mgomo dhidi ya serikali kuanza kuonekana kuchukua usukani katika juhudi za kukabiliana na maandamano. Uwepo wao katika mtaa mzima ukituma ujumbe kwa waandamanaji kwamba makabiliano hayangekuwa ya kawaida, ikizingatiwa kwamba tishio la kupeleka maandamano hadi katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa JKIA haukuwa mwepesi wa kushughulikiwa na polisi wa kawaida tu. Hata hivyo, waandamanaji walijitokeza tena kwa wiki ya sita mfululizo tangia maandamano dhidi ya serikali kuanza nchini, kuendelea na shinikizo zao kwa Rais William Ruto kutekeleza matakwa yao. Japo kuwa wakawakaribisha wageni hao wasio wa kawaida mtaani humo, lengo lao kuu mara hii ya kupeleka maandamano hayo hadi katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta chini ya kauli mbiu Occupy JKIA lilisalia kuwa imara. Hata hivyo, safari hii maafisa wa usalama wakiwemo jeshi walikuwa tayari kukabiliana na yeyote ambaye alikuwa na mipango ya kuingia uwanjani humo au hata kuabiri ndege kama vile wengi walivyotania kwenye mitandao ya kijamii. Hali ikasalia kuwa tete na polisi kulazimika kutumia vitoa machozi mara kwa mara kusambaratisha waandamanaji hao wa kizazi cha Gen Z chenye nia ya kuendelea na misururu ya migomo hadi pale matakwa yao yatakavyozingatiwa. Vilevile, waandamanaji hao walifunga barabara na kusababisha msongamano wa magari kwa saa kadhaa kabla ya maafisa wa polisi pamoja na wale wa KDF kufika na kutuliza hali. Gloria Milimu, KTN News.
Mtazamaji, KTN News.